أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية. تلك النجوم، أترى تلك النجوم في السماء عالية.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, mashallah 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 mashallah, naona raha kwanza kuzungumza na nyinyi kwa sababu ni Waislamu na hata waliokuwa si Waislamu nawapenda, ili Allah subhanahu wa ta'ala waingize kwenye hii dini ya Kiislamu. Inna dina inda Allah alislam, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, Allah anatuambia zisije zikatoka roho zenu isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, na tumwabudu Allah mpaka zinatutoka roho zetu. Ndio maana Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, man kana ya'budu Muhammad fa Muhammad qad mat wa man kana ya'budu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, na sisi tunaamini kwamba baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ni Saidina Abu Bakar, na yeye ataingia peponi biduni hisab kama mitume. Kwa hivyo anasema alikuwa anamwabudu Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi Rasul sallallahu alaihi wasallam kashakufa, lakini mwenye kumwabudu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala hayyun, ay yuko hai, la yamut, hafi. Alhayyu alqayyum la yamut wala yanam. Alhayyu la yamut, alhayyu hafi, alhayyu alqayyum la yanam, halali subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Subhana ay ma inda sifati naqsan, hana sifa za upungufu, maana subhana. Yeye kuona kwake si kama mtu mwingine yoyote, na kusikia kwake si kama mwingine yoyote. Ndio maana akasema basir, kuona kwake anaona chini, anaona juu, anaona kila pahala. Samii, anasikia kila kitu. Kwa hivyo Saidina Abubakar anasema alimwabudu Muhammad fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kafa, na alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitapotea, atubakia mwenyewe subhana wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Ndio maana Allah akasema kwenye hadithi al-Qudsi, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah anasema kwenye hadithi al-Qudsi, Allah hatizami sura zetu wala mili yetu. Sura zetu kama wanawake mashallah zinapoda, zimependeza, au wanaume zina ndevu au whatever it is, la. Wala mili yetu ina mamasa zina nini, la. Yanatazama wapi? Kalbi yake, kalbi ya binadamu inayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inayo mapenzi ya Allah, inayo mapenzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ikawa yako haya mambo mawili, mapenzi ya Allah na Rasul na al-anbiya usahaba radhiallahu anhum, basi itatoka amali gani? Amali zitakuwa nzuri. Wengi binadamu tunasema sisi tunakosea sana hoja kwenye kalbi ya binadamu, la qalb na amal. Ikawa qalb salim falamal takun salima, wa idha qalb kharban alamal takun kharbana. Ikawa qalbi ya binadamu iko barabara, maliana mahabbati llah wa mahabbati rasul, yamejaa mapenzi ya Allah na mapenzi ya Rasul, basi utaona vitendo vya binadamu vizuri. Hatizami wanawake isipokuwa wanawake waliokuwa halali yake. Hakai kwenye vikao vya haramu, Anamtizama mama yake na baba yake, akatembea sokoni anazungumza mazungumzo mazuri, akaenda kila pahala anazungumza mazungumzo mazuri. Kwa hivyo vipi tuzirekebishe kalbi zetu? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Illa man ata Allah biqalbin salim, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa tofika yaumul qiyama na kalbi yake iko salim. Salim na kitu gani? Ndio kama ule sahabi aliokuwa kila akaingia kwenye majlisi ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu atoingia sasa hivi min ahli aljanna. Mara ya kwanza, hata isiwe klipu refu, mara ya pili, mara ya tatu. Masahaba radhiallahu anhum daiman wako wanakimbilia kwenye mambo ya kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin wasabiqu falyatanafasi almutanafisun. Wanagombania, wanakimbilia, wanashindana kwenye mambo ya kheri, mambo ya akhira, hata kama mambo ya dunia, lakini mambo ya dunia yalikuwa ya halal. Hakuna masahaba radhiallahu anhu walikuwa wanakimbilia kwenye mambo ya music au mambo yaliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakimbilia kwenye mambo ya kheri. Kwa hivyo nini tulikuwa tunasema hapa?
Sari'u ila maghfiratin.
La, huyu sahabi, naam, huyu sahabi hivi ndivyo inavyotakiwa. Wakati mwingine mtu anapotoa muhadhara anahisi labda aibu kama kasahau. La, ndugu zangu, najiambia mimi na nyinyi, mie binadamu mnaniona, naweza kusahau, naweza kughaflika, naweza kukosea, aliokuwa hakosei Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu sahabi ikawa kila sana bashiri wa pepo mara tatu. Masahaba wote wakaona kuna kitu gani huyu alichokifanya akabashiriwa pepo na yuko duniani. Hikma zubdatil kalam, utamu wa maneno. Akafanya mpango sahabi mmoja, akaenda kwa yule sahabi anabashiriwa pepo, kwenda kuishi naye kwenye nyumba muda wa siku tatu. Akaenda akakaa siku tatu, akawa anampeleleza, na kupeleleza huku inajuzu, kupeleleza huku inajuzu, kwa sababu anapeleleza mambo ya kheri ili na yeye afanye. Alivyokwenda siku tatu, baada ya siku tatu akamwona mambo anayofanya ni mambo ya kawaida kama anayofanya yeye. Baada ya siku tatu akamwambia yule sahabi alikuja pale akakaa siku tatu kwenye nyumba, anamwambia yule mwenye nyumba, mwenye nyumba ndio alobashiriwa pepo na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Basi akawa anamwambia huyu mgeni alokuja, anaambia mimi nimekuja kwako muda wa siku tatu kukaa, nilikuwa ninapeleleza amali gani ulizozifanya za kheri ili ishindane kwenye mambo ya kheri, kwa sababu kwenye mambo ya kheri Allah akatuambia tushindane na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuambia tushindane, lakini nimeona mambo niliyofanya kama niliyofanya mimi, mambo ya kawaida tu. Kuna kitu gani hasa ulichokifanya wewe? Akaambia sina kitu kama yeye unayoona. Akaambia la, kipo kitu. Akaambia labda liko jambo moja, mimi daima usiku ninapolala basi ninaokoa na wasamehe watu wote walionikosa, na mimi ninaomba maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kalbi yake analala na iko salim. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Vipi qalbi wa salim? Tusikae kuchukia watu, tukae kusamehe watu daiman. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe qulub zetu salima na amali zetu salima bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. يا الله اهد الناس جميعا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabillahi taufiq. Mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan Al-Adawi anakupendeni sana, msisahau kwa madua, na mimi sikusahaulini kwa madua. Jazakumullah khair, maa salama, wabillahi taufiq. Ahsantum.
أترى تلك النجوم في السماء عالية؟